Maji nini?
Usijali mpenzi wangu. Nimekupa tu kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo
Wewe hata nauli hautaki?
hapana, sijali.
Sasa haina shida. Sababu hata kama nauli hautaki, haina tatizo, labda mimi nikuage. Nenda salama. Nakurudi tena salama. Karibu tena siku nyingine. Haya, shida baby. Hawa ndo wanawake wanaotakiwa, sio wanawake wa mjini, mara wanataka hela, mara anataka chipsi, ukimtongoza leo utasikia mara nyumba imeungua, umeme umeisha. Hawa sasa ndo wanawake. Na ndo nawahitaji, na huyu nitadili naye huyu. Ndio nayemtaka sasa hivi, ndo wanawake. Huyu mwanamke mbona kaniibia pesa zangu zote za ofisini kaondoka nazo? Sio mwanamke mimi nitampata wapi? Da, yaani mwanamke ameshanichanganya. Inabidi nimtafute hadi sehemu ambako alipo.
Shoga zanguni, mbona jana mmekuondoka mapema? Shoga yangu yule mwenye shule aliovaa ile gauni, hiyo gauni yenyewe kuja kuonekana kule kwa kina Mariamu.
We.
Kumbe gauni yenyewe kwa zima.
Wewe. Hehe.
Halo.
Usiniambie.
Oh, shughuli tumejipanga tukajua kweli wamejipanga, kumbe waenda kuwazima nguo za watu.
Usiniambie. Kwani ile makeup mliiona kwanza?
Niache mie.
Kama kapakwa unga usoni.
Mbona hatari?
Nyie mlifeli kuondoka mapema, shoga yangu, mlipitwa. Sisi tulikaa mwanzo mwisho hadi wanatandua jamvi. Sisi tupo pale pale.
Yale matambo yote yale kaishia kwa vile.
Oh. Oh, mie sio mtaa mzima nani utakayevaa kama mimi. Sio ni na nini? Mambo yao ndio hayo kwenda kuwazima nguo shoga yangu.
Kwani ndio maana tuliwahi kutoka sisi.
Na nani imechuja poda sijui.
Yaani kawa yaani sija. Yaani ndio maana hata niliondoka mapema.
Ngoja kwanza nimekumbuka shoga zangu. Wewe, bibi wewe Mwajuma Nipe, nimepata habari zako unayofanya sio mambo mazuri shoga yangu. Ukweli wasemwa. Upo nyonyo?
Tena mwambie huyo.
Nikugeukie. Wewe shoga yangu, nimesikia habari zako shoga yangu mie, una kazi ya kutoka na mabwana afu kimalizana nao wewe unaenda kuwaibia.
Mbona kuiba tena?
Wewe dada upowi, tulia shoga yangu nikuchambe. Hiyo tabia yako sio nzuri. Mimi nakushauri tu usije ukaniona mbaba baadaye. Tabia yako sio nzuri. Wewe ukitoka na mabwana unawaibia. Wewe mbona unaomba mwanamke wewe?
Jamani, wananipa na wapa. Kwani kuna ubaya gani jamani?
Kwa lipi?
Mbona kali? Wewe mbona mdada mzuri hivyo? Ungefungua hata saluni yako ukajitafutia hela kidogo kidogo. Mpaka uende ukaibia wanaume kweli? Rafiki yangu mbona wewe mzuri tu unafanya kazi yoyote?
Sisi
Huku.
Shazoea.
tunakushauri tu kama rafiki yetu na uache hiyo tabia.
Siwezi kuacha.
Mwisho wa siku unajua uchomwe moto.
Sisi ndo marafiki zako hapa, hamna kuja kukuambia.
Wakaka wote wanakusema wewe.
Wizi wache, shoga yangu, malazi yako nje nje, ziishe ziishe.
Ala. Wewe unapita hadi na TV.
Wewe hata ufanani shoga yangu. Ufanani kabisa. Sasa hivi utia nje nje na dawa hamna.
Tena mwambie huyu atapata gono.
Upo. Sasa hivi ukimwi mpa usoni, badala ya uko chini. Nyo, jitulizage mtoto wa kike, fanya kazi. Hutuoni sisi tunapopendeza, hatutegemei mabwana. Hela zetu wenyewe. Pambana shoga yangu, mtoto wa kike wewe. Nyo.
Mwambie huyu. Tafuta kazi ufanye.
Tena uache shoga yetu. Wewe ni rafiki yetu.
Siwezi lakini jamani.
Uwezi nini uache, unatufanya si watu tuonekane kama wewe hapa. Mwisho wa siku utakuja tuletee polisi hadi hapa.
Unajiendekeza, uwezi hiyo uwezi vipi? Kawaida yako wewe mwizi shoga yangu. Mbona wengine watu wanaenda na mabwana waibi?
Walipo wenyewe siwaibii lakini.
Nipishe mie wewe unajiendekeza.
Uwaibi.
Ehe, we bani. Vipi?
Kwanza hata mimi mwenyewe hapa nilikuwa nakuja kule kule kijiweni kwenu. Kwa sababu yule rafiki yenu kitendo alichonifanyia ni mimi sio kitu kizuri. Kwa nini rafiki yenu nimemleta geto kwangu alafu ameniibia?
Hey! Alo, huyo ndo Mwajuma Nipe.
Huyo ndo Manipe.
Hapa hivi mimi nilikuwa nakuja kuwatafuteni nyie ili niwapeni hizi taarifa, kwa sababu yule pale kaniibia pesa zangu zote ambazo ni za ofisini. Na hapa hivi nimeshamtafuta yani kuanzia asubuhi hadi jioni bado mimi sijampata. Na hapa hivi nipo katika harakati za kumtafuta sehemu ambako nitakapomkamata huo Mwajuma Nipe mimi nitadili naye.
Babu wewe unataka mwenyewe. Hivi wewe unampendia nini? Kwamba umjui au? Hivi ukuwaona wote mpaka umfuate yule?
Mimi kweli nimewaoneni, ila kitendo ambacho alichonifanyia Mwajuma Nipe sio. Mimi kweli naumia. Haiwezekani ile zote za ofisini azichukue. Na ofisi kule ameshanipigia simu, inabidi mimi niende.
Sio shida zetu.
Kwa hiyo mimi nitafanyeje kuhusu hilo swala?
Huyo ndo Mwajuma Nipe.
Huyo ndo Mwajuma Nipe mwenyewe.
Hujataka mwenyewe babu wewe.
Sasa mimi nasema hivi, yani kwa muda huu mimi namtafuta Mwajuma Nipe popote nitakapomuona mimi nitadili naye.
Ukuona unakosa.
Yaani haiwezekani mimi nidaiwe hela na ofisi.
Wewe kwenda wewe. Kwenda, kwani siku ile ndo
Ah, no.
Mimi subiri, mimi nimfuate.
kwa sie?
Mimi namtafuta popote pale alipo.
Ondoka bwana. Ala.
Shoga zanguni. Na kumshauri kote wa Mwajuma Nipe.
Ah.
Naye kazidi.
Mwenye asili acha asili yake. Ile kama ngozi yake ya mwili.
Hivi ataacha lini mambo hayo ya kuzalilika? Unajua anajizalilisha.
Hawezi.
Tumeimba naye wewe kama wimbo wa taifa.
Hawezi kuacha. Na huyo
Na akirudi kijiweni kwetu, sikilizeni niwaambie, akirudi tumchane. Tena ikiwezekana tumkatae. Tabia hizo atakuja kutusababishia hata sisi tuje kupata matatizo.
Ka ndio hivyo hivyo
Upo.
shoga zangu, haya tuseme
tumtimue kwenye
Mwisho wa siku aende.
tuondokeni hapa.
Mwisho wa siku ataenda kumuiba mwanajeshi shoga yangu, tuje na mabomu tulipuliwe.
Shida zake si zetu.
ndio hapo.
Aka. Twendeni.
Ehe, bora hivyo hivyo nimekukuta. Yaani tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Wewe siku ile ulipokuja geto kwangu ulinifanyeje? Yaani kitendo ulichonifanyia sio kizuri. Kwa nini umefika geto kwangu alafu kaniibia pesa?
Mimi sijakuibia hela.
Ah, mimi kwanza sitaki nikusikilize. Kwa nini uliniibia? Yaani ndio maana muda ule, yaani mimi naye nimekuaga, nimejifanya kwamba nakupa hela nauli, wewe unajifanya kwamba umekataa. Kumbe ni yako wewe ni kuniibia mimi.
Sasa unahakika nimekuibia?
Ah, yaani mimi sitaki uongee kitu chochote kile, na mimi nishagundua kwamba hiyo hapo ndio tabia yako. Yaani wewe hiyo hapo ndio tabia yako. Haiwezekani mimi nikupe hela nauli afu ukatae. Tumeagana vizuri, kumbe hela zote umechukua na zile pale zilikuwa ni hela za ofisi, na ni kwa nini umechukua hadi mimi nadaiwa na ofisi?
Hela sina, naomba tuongee.
Ah, mimi siwezi nikaongea na wewe, mimi nitaongeaje na mwanamke kama wewe ambaye ni mwizi? Kwa nini umenifanyia kitendo kama kile?
Mimi
Ah, sasa sikiliza kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Mimi ndo King Bad, alafu mimi nitakubadilikia. Yaani leo hii mimi nahitaji pesa zangu zote ulizochukua mle ndani ili mimi na tusije tukaonana wabaya.
Mimi sina hela.
Usiniambie kwamba sina hela. Yaani nimeshakwambia sasa kama ni hivyo mimi nachukua hii hapa feni na vitu vyote ulivyokuwa navyo na hilo begi mimi naondoka nalo na pesa zangu mimi utatoa. Yaani wewe unajifanyaje kwamba ukiwaga na wanaume ndani unajifanya kwamba upo katika siku zako. Sasa leo mimi nasema yani leo mimi naondoka na wewe. Yaani leo mimi nishakwambia mimi naondoka na wewe. Yaani mambo yako au sio unaniletea mimi mambo ya kitoto hapo, subiria.